Siku ya nne ya mgomo wa wahudumu wa afya na wagonjwa bado wanaendelea kutaabika katika baadhi ya hospitali za umma humu nchini. Kutoka kaunti ya Kitui hadi Machakos na Bomet, wagonjwa wamekosa huduma huku baadhi ya wahudumu wakirejea kazini kwengineko. Hata hivyo, hali ya suitafahamu inajitokeza huku wawakilishi wa wahudumu wa afya wakisema wamekuwa wakipewa vitisho kurudi kazini. Kadzo Gunga anatuanzishia taarifa zetu.
Hospitali ya Kapkatet, lango kuu limefungwa. Eneo la huduma za dharura, kufuli ndizo ziko mlangoni. Viti vya hospitali vipo pweke, shoroba ni nyeupe, yani hakuna mtu yeyote hapa, wahudumu wa afya kwa wagonjwa. Katika kaunti ya Kitui, kituo hiki cha afya cha Nzawa kipo wazi, ila ni hayo tu, kwani wenyeji waliofika hapa hawakupokea huduma zozote.
Tuko na watoto wagonjwa, hata sisi tuko wagonjwa, hatukutibiwa.
Mimi nilikuwa nakuja clinic, mtoto alikuwa anataka sindano, hakudungwa.
Bado katika ukanda huo wa mashariki, hospitali ya Machakos Level 5 hali imekuwa si hali tena, hususan katika kitengo cha kujifungua kina mama. Mama Ruth Kanini alijifungua hapa siku chache zilizopita na mwanawe kuwa njiti, hivyo basi kuwekwa katika kiangulio. Hajaweza kutoka kama wenziwe waliolazimika kuondoka pindi tu mgomo ulipoanza, ila hakuna usaidizi wowote anaopokea.
Kutoka Monday kumekuwa matibabu imeharibika kabisa. Venye tulikuwa tunatibiwa, wameenda nyumbani na hawakuji.
Upande wa kaskazini mashariki, katika hospitali ya rufaa ya Garissa, mambo ni tofauti. Hapa wagonjwa wanafika kutafuta huduma na zinapatikana kwa wingi, kwani hakuna mgomo hapa. Kwenye wodi wagonjwa wanashughulikiwa.
Siku 10 ndo niko hapa na ametusaidia sana. Nurses wanakujanga, wadaktari wengi wanakujanga hapa.
Kama mimi mtoto wangu alikuja hapa kama ana convulse, alikuwa very serious kabisa, but nashukuru madaktari, nashukuru Mungu pia kwa kuwa walinihudumia vizuri na bado anazidi kunishughulikia.
Katika hospitali ya Kerugoya hali ni sawa na ile ya hospitali ya Garissa ambako huduma zinaendelea, na hali sawa na hiyo inashuhudiwa katika hospitali ya Mbagathi, ila idadi ya wagonjwa imeshuka maradufu, wawakilishi wa wahudumu wa afya wakisema kunayo tusiyoyajua.
We have run from those institutions because they are not habitable. The environment is not safe for us to be in those institutions. But now they are compelling our colleagues, because they are on contract, to go and work in those environments. We will not allow that, and we condemn, including Nairobi Metropolitan Services.
So as from tomorrow, we want to put them on notice that we are going to report and withdraw all our members in those counties where they are using the law to compel our members to commit suicide. And we shall not allow this.
Haya yakijiri huku baraza la magavana likisema kwamba ni kuchelewa kwa ugavi wa fedha tangu mwezi Oktoba ndiyo kumechangia kucheleweshwa kwa baadhi ya matakwa ya wahudumu wa afya.
Tumeweza kuwa na vikao mara mbili, lakini vikao hivi ambavyo tulikuwa navyo, Ministry of Health walikosa kuja kingine, na cha pili wale wanajiita Council of Governors, wale ambao wanawakilisha serikali za ugatuzi hawakuja kwenye meza, na sisi tunaona kwamba hawajatilia mkazo yale matatizo ambayo tumewaleta kwenye meza.
Baadhi ya wahudumu wa afya hapa katika hospitali ya Mbagathi na nyingine za umma kote nchini wamelazimishwa kuendelea kufanya kazi ya utabibu licha ya kwamba mgomo wao umeingia siku ya 4 hii leo, kwani matakwa yao hayajatekelezwa. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen, Nairobi.